DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji ni Bruce Amani. Kwanza muktasari wake. Viongozi wa magharibi waahidi kuiunga mkono Ukraine wakati nchi hiyo ikiadhimisha siku yake ya uhuru. Raia wa Angola wapiga kura katika kinyang'anyiro kikali cha uchaguzi wa rais. Na waziri mkuu wa Israel azitaka nchi za magharibi kukataa mwafaka wa nyuklia wa Iran. Habari kamili. Kiev. Viongozi wa nchi za magharibi wameahidi uungaji mkono usioyumba kwa Ukraine wakati nchi hiyo iliyoharibiwa kwa vita ikiadhimisha siku yake ya uhuru. Maadhimisho hayo ya leo yamejiri wakati imetimia miezi 6 kamili tangu Urusi ilipoivamia nchi hiyo. Viongozi wametoa pongezi kwa watu wa Ukraine kwa kujitolea muhanga na ujasiri wao na kuelezea azma yao ya kuendelea kuipelekea silaha Ukraine na kuikemea Moscow kwa kulishambulia taifa hilo jirani la Ulaya Mashariki. Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson amewahimiza washirika kuendelea kuipa Ukraine msaada wote wa kijeshi, kiutu, kiuchumi na kidiplomasia wanaohitaji. Rais wa Marekani Joe Biden ametangaza msaada mpya wa kijeshi kwa Ukraine wa kiasi cha dola bilioni 3, wakati kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amesema mioyo ya Wajerumani ipo na wahanga wa vita vya Urusi na kuwa Ujerumani itasimama nao mpaka mwisho. Rais Emmanuel Macron amesema siku ya uhuru wa Ukraine ni siku ya fahari. Berlin. Ujerumani na Canada zimesaini makubaliano ya ushirikiano wa uzalishaji na usafirishaji wa gesi ya hidrojeni katika siku ya pili ya ziara ya kwanza ya kansela wa Ujerumani Olaf Scholz nchini Canada. Waziri wa uchumi wa Ujerumani Robert Habeck na waziri wa nishati wa Canada Jonathan Wilkinson wamesaini makubaliano hayo katika hafla iliyofanyika jana katika mji wa Stephenville na kuhudhuriwa na Scholz na waziri mkuu wa Canada Justin Trudeau. Katika makubaliano hayo, nchi hizo mbili zinalenga kushirikiana kwa karibu kwenye masuala yote muhimu ili kuanzisha uchumi wa hidrojeni na kutengeneza mtandao wa bahari ya Atlantic wa usafirishaji wa hidrojeni kabla ya mwaka 2030. Luanda. Wa Angola wamepiga kura leo katika kile kinachotarajiwa kuwa kinyang'anyiro chenye ushindani mkali zaidi katika historia ya kidemokrasia ya nchi hiyo. Rais wa sasa Joao Lourenço anapambana na kiongozi shupavu wa upinzani Adalberto Costa Jr. Uchaguzi huo umegubikwa na matatizo mengi ya Angola yakiwemo uchumi unaoyumba, mfumuko wa bei, umaskini na ukame, pamoja na kifo cha aliyekuwa rais mkongwe wa nchi hiyo Jose Eduardo dos Santos. Chama cha People's Movement for the Liberation of Angola MPLA ambacho kimetawala taifa hilo lenye utajiri wa mafuta kwa karibu miongo mitano kinakabiliwa na ushindani mkali kwa mara ya kwanza tangu uchaguzi wa mfumo wa vyama vingi vya kisiasa wa mwaka 1992. Vyama vinane vinagombea, lakini mchuano mkali ni kati ya MPLA na mpinzani wake wa muda mrefu ambaye ni na vuguvugu la zamani la waasi la National Union for Total Independence of Angola, UNITA. Tehran. Wizara ya mambo ya kigeni ya Iran imekanusha kuwa na mahusiano yoyote na makundi yaliyolengwa katika mashambulizi ya kutokea angani ya Marekani nchini Syria, kauli inayokinzana na madai ya Washington. Taarifa ya wizara hiyo imelaani kile ilichokiita kuwa ni kitendo cha kigaidi cha Marekani kinachokiuka mamlaka, uhuru na uadilifu wa ardhi ya Syria. Msemaji wa wizara hiyo Nasser Kanaani amesema shambulizi hilo liliyalenga makundi maarufu na wapiganaji dhidi ya wavamizi, akimaanisha wanajeshi wa Marekani walioko mashariki mwa Syria. Amekanusha kuwa makundi hayo yana mafungamano na Tehran. Matamshi hayo yamejiri saa chache baada ya jeshi la Marekani kutangaza kuwa lilifanya kufuatia amri ya Rais Joe Biden mashambulizi yaliyovilenga vituo vinavyotumiwa na makundi yanayohusishwa na jeshi la ulinzi wa mapinduzi la jamhuri hiyo ya Kiislamu. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Jerusalem. Waziri Mkuu wa Israel Yair Lapid amemhimiza Rais wa Marekani Joe Biden na nchi za Magharibi kuufuta mwafaka wa nyuklia unaokaribia kufikiwa na Iran. Lapid amesema upatanishi unairuhusu Iran kuyadhibiti mazungumzo hayo na kuwa makubaliano yatawazawadia maadui wa Israel. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Jerusalem, waziri mkuu huyo wa Israel ameyaita makubaliano yanayokaribia kufikiwa kuwa ni mwafaka mbaya na kudokeza kuwa Biden ameshindwa kuheshimu ahadi ya mistari miekundu aliyoahidi awali kuiweka.
On the table right now Is a bad deal. It will give Iran $100 billion a year.
Kilichopo mezani kwa sasa ni mkataba mbaya. Utaipa Irani dola bilioni 100 kwa mwaka.
This money will not build schools or hospitals.
Fedha hizi hazitajenga shule au hospitali. Hizi ni dola bilioni 100 kwa mwaka ambazo zitatumiwa kudhoofisha utulivu wa Mashariki ya Kati na kueneza ugaidi kote ulimwenguni.
This is $100 billion a year that will be used to undermine stability in the Middle East and spread terror around the globe.
Biden amekuwa na dhamira ya kufufua mwafaka wa nyuklia wa 2015 ambao ulitaka Iran kuachana na mpango wake wa nyuklia ili nayo iondolewe vikwazo vya kiuchumi. Bado haijawa wazi kama Marekani na Iran zitaweza kufikia makubaliano mapya. Bangkok. Mahakama ya Katiba ya Thailand leo imemsimamisha kazi Waziri Mkuu Prayut Chan-o-cha wakati ikifanya uamuzi wa ikiwa mtu huyo aliyeongoza mapinduzi ya kijeshi mnamo mwaka 2014 alikiuka sheria ya ukomo wa muhula. Hatua hiyo inafungua ukurasa mpya wa machafuko katika siasa za nchi hiyo inayokumbwa na misukosuko. Kuondolewa kwa Chan-o-cha kunatazamwa kuwa tu kwa muda kwa sababu mahakama hiyo kwa jumla imekuwa ikitoa uamuzi wa kuipendelea serikali katika mfululizo wa kesi nyingine za kisiasa. Uamuzi wowote wa kumruhusu jenerali huyo kubakia madarakani unachochea kuanzisha vuguvugu la maandamano ambalo kwa muda mrefu limetaka kumwondoa na kuanzisha mpasuko mkubwa nchini Thailand, nchi ambayo imekumbwa na vurugu za mara kwa mara za kisiasa tangu mapinduzi yaliyomwangusha aliyekuwa waziri mkuu Thaksin Shinawatra mnamo mwaka 2006. Addis Ababa. Mapigano yamezuka leo nchini Ethiopia kati ya vikosi vya serikali na waasi wa Tigray kaskazini mwa nchi hiyo na kuuvunja mpango wa miezi mitano wa kuweka chini silaha kati ya pande hizo zinazopigana. Chama cha Ukombozi wa Watu wa Tigray TPLF kimesema wanajeshi wa serikali na washirika wao wameanzisha mashambulizi makali mapema leo kuelekea kusini mwa Tigray baada ya miezi kadhaa ya utulivu. Lakini idara ya mawasiliano ya serikali imelituhumu jeshi la TPLF kwa kushambulia wa kwanza, ikisema imeyavunja makubaliano ya kusitisha mapigano. Tuhuma za pande hizo mbili hazijaweza kuthibitishwa kwa njia huru kwa sababu ya changamoto ya kufika katika eneo hilo la kaskazini mwa Ethiopia, lakini kumekuwa na ripoti za mapigano karibu na maeneo ya kusini mwa Tigray yanayopakana na mikoa ya Amhara na Afar. Mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Jioni.
Nam msikilizaji, miongoni mwa yale tutakayoyapa kipaumbele ni pamoja na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky asema nchi hiyo imezaliwa upya huku akiapa kuwaondoa wanajeshi wote wa Urusi nchini mwake. Mamlaka inayosimamia sensa ya watu na makazi nchini Tanzania imesema imefanikiwa kwa kiasi kikubwa katika siku ya kwanza ya zoezi hilo na kwamba Watanzania wote watahesabiwa kwa muda uliopangwa. Na Marekani imesema Iran imekubali kulegeza masharti muhimu yaliyokuwa yakizuia kufufuliwa kwa makubaliano ya nyuklia ya mwaka 2015. Jioni ya Jumatano, makala kama kawaida ni Mwangaza wa Ulaya pamoja na Sura ya Ujerumani. Msikilizaji, nawe pia unaweza ukashiriki matangazo haya kwa kutuma ujumbe wako mfupi kupitia mitandao yetu ya Instagram pamoja na Facebook. Hali kadhalika unaweza ukatupata mubashara kabisa kupitia ukurasa wetu wa Facebook, andika tu DW Kiswahili. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema nchi hiyo imezaliwa upya wakati Urusi ilipoivamia miezi 6 iliyopita, huku akiapa kuwaondoa wanajeshi wote wa Urusi nchini mwake. Zelensky ameyasema hayo leo Jumatano katika maadhimisho ya miaka 31 tangu taifa hilo lilipopata uhuru kutoka uliokuwa muungano wa Kisovieti, huku viongozi wa mataifa ya Magharibi wakiahidi kuzidi kuiunga mkono Ukraine katika vita vyake na Urusi. Amina Abubakar na taarifa zaidi.
Baada ya siku kadhaa za onyo kwamba Urusi huenda ikachukua nafasi ya maadhimisho haya kushambulia Ukraine kwa maroketi zaidi katika miji yake mikubwa, mji wa pili kwa ukubwa wa Kharkiv ulikuwa chini ya amri ya kutotoka nje baada ya miezi kadhaa ya kushambuliwa. Maadhimisho ya miaka 31 ya uhuru wa Ukraine kutoka uliokuwa muungano wa Sovieti yamekuja miezi 6 baada ya Urusi kutuma maelfu ya wanajeshi wake nchini Ukraine. Katika hotuba yake, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema shambulio la Urusi Limeiamsha Ukraine na kuipa nguvu mpya. Ameongeza kuwa taifa lililojulikana kote duniani kuanzia tarehe 24 Februari mwaka huu saa 10 alfajiri halikuzaliwa ila lilizaliwa upya. Rais huyo wa Ukraine ameapa kuchukua tena udhibiti wa maeneo yaliyotwaliwa na Urusi ikiwa ni pamoja na rasi ya Crimea iliyonyakuliwa mwaka 2014. Wanajeshi wa Urusi wamesonga mbele katika miezi ya hivi karibuni nchini Ukraine, lakini wanajeshi wa Ukraine mashariki mwa nchi hiyo wamesema wamepata nguvu mpya kuliko maadui zao. Kwa upande wake, waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu aliuambia mkutano wa mawaziri wenzake waliokusanyika Uzbekistan kwamba Urusi imepunguza mashambulizi yake kwa maksudi kwa kile alichokiita operesheni maalum ya kijeshi ili kuzuia kuwajeruhi raia. Huku hayo yakiarifiwa, viongozi wa magharibi wameahidi kuiunga mkono kikamilifu Ukraine katika vita vyake na Urusi kwa kuendelea kuipa silaha zaidi za kujilinda dhidi ya mashambulizi. Nchini Uingereza, waziri mkuu anayeondoka Boris Johnson ametoa wito kwa washirika wa Ukraine kuendelea kuipa misaada ya kijeshi, kiutu, kiuchumi na kidiplomasia. Naye rais wa Marekani Joe Biden aliadhimisha siku ya uhuru wa Ukraine kwa kutangaza msaada zaidi wa kijeshi, wakikiri kwamba raia wa Ukraine wanaendelea kuteseka na mashambulizi ya maroketi yanayorushwa kutoka Urusi. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz naye hakuachwa nyuma katika kutoa ujumbe wake kwa Ukraine siku ya leo kwa kusema mioyo ya Wajerumani iko na wale wanaojitolea kupigania taifa la Ukraine na anaomboleza pia na wale waliopoteza jamaa zao katika vita hivyo. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema siku ya leo ni muhimu kwa watu wa Ukraine wanaoendelea kupitia magumu, lakini pia kutetea nchi yao kwa nguvu zote, huku kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis akisema anasikitika na raia wasiokuwa na hatia wanaoumia katika pande zote mbili za vita.
Na tangu Urusi ivamie nchi jirani ya Ukraine, jirani huyo amejiendeleza na kuwa nchi mpya na nguvu zake zinaimarika kila siku. Hayo ameyasema kwenye maoni yake mwandishi wa DW Roman Goncharenko katika maadhimisho ya siku ya uhuru wa Ukraine ambayo ni hii leo tarehe 24 mwezi wa 8. Zainab Aziz anatusomea maoni hayo.
Baada ya kusambaratika kwa Umoja wa Kisovieti mnamo mwaka 1991, Ukraine haikutiliwa maanani kwa kiwango kikubwa. Kwa nini? Hilo ni swali linaloulizwa na wengi katika nchi za Magharibi tangu Ukraine ivamiwe na Urusi mnamo mwezi Februari. Ukraine leo inasherehekea uhuru wake kwa huzuni na vilio, lakini pia kwa ukakamavu kutokana na uvamizi wa Urusi. Kabla ya hapo, nchi mbili hizo zilikuwa kama ndugu. Lakini tangu Urusi ilipoiteka sehemu ya Crimea ambayo ni ya Ukraine mnamo mwaka 2014, nchi mbili hizo zimefarakana. Uhusiano wa kindugu uliokuwapo hapo awali hautarejea tena. Yumkini chuki itaendelea kutanda miongoni mwa marika yajayo. Ukraine leo inaadhimisha mara ya 8 siku ya uhuru ikiwamo vitani, na leo unatimia mwezi wa 6 tangu Urusi ilipojaribu kuiteka Ukraine na kuhujumu kikatili uhuru wa nchi hiyo. Na tunaweza kusema kwamba mpaka sasa Ukraine bado imesimama hata kama inachuruzika damu na inaendelea kujitetea. Rais wa Urusi Vladimir Putin anataka Ukraine iwe sehemu ya himaya yake kama jinsi ilivyokuwa miaka 100 iliyopita chini ya mfalme wa Urusi. Ni wazi kwamba Putin analenga shabaha hiyo. Alianzisha kampeni ya kijeshi ya alichokiita kuisafisha Ukraine kuondokana na ufashisti, lakini lengo lake hasa ni kuifuta Ukraine. Kwa mujibu wa taarifa zinazotoka kwenye maeneo yanayodhibitiwa na Urusi, Urusi inakandamiza kila kitu chenye asili ya Ukraine ikiwa pamoja na lugha. Mpango wa Putin ni kuiteketeza Ukraine kwa kuendesha vita vya muda mrefu. Hata hivyo, miezi 6 baada ya kuivamia Ukraine, Putin ameikuta Ukraine mpya inayoendelea kuimarika. Ukraine ya leo inazo nguvu kubwa za kijeshi kuliko hapo awali. Ukraine inazidi kuwa na nguvu kutokana na msaada wa nchi za Magharibi. Ukraine hiyo mpya ya vijana kama Rais Volodymyr Zelensky ni ndoto ya jinamizi kwa Putin wa Urusi. Ukraine inapigana kulinda uhuru wake na itashinda.